Nikwambie ukweli, lile grupu la Simba angeshiriki Yanga kwenye lile grupu, angeongoza kundi kwa mechi tatu.
Mechi tatu za awali.
Za awali zile, moja, mbili, tatu, Yanga angekaa pale juu na asingeondoka tena.
Na ugenini hapo tena ingekashachukua point.
Yaani Yanga hakuna timu pale kuanzia yule Esperance de Tunis, yule Stade Malien, huyu Petro de Angola angepata sare kwa Yanga. Home and away. Yanga angechukua alama 18 katika wale watu wote kama angepangwa lile kundi la Simba Yanga. Na Yanga ndio ingekuwa timu ya kwanza
kufuzu
kwa mechi tatu. Yanga angeingia robo finali ana mechi tatu mkononi anazo. Ni grupu la walooza, walokata tamaa, walioveli. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Huyo Simba tunamuona giant. Timu yangu mimi kwenye ile group kafungwa mara ngapi na Yanga mfululizo?
Mara sita, lakini kimataifa wanabadilika mchongo.
Kwa
Kimataifa sio ligi kuu.
Kwa hiyo kimataifa miguu inaongezeka, urefu Inabadilika nini?
namna wanabadilika. Ah, mchongo.
Unataka kuniambia hiyo mechi ya kimataifa ina nguvu kuliko dabi? Tuongee reality. Wewe ni mtu wa mpira. Yaani Simba acheze na Petro de Angola, ile mechi ina tension kubwa kuliko dabi ya Kariakoo. Ah, tuache unafiki bana. Kwa hiyo maana nimekwambia hivi, Yanga angeingia kwenye lile kundi. Kama Simba tumewaona wale wengine ni wadhaifu, Simba ndo giant. Basi Yanga angekuwa giant wa kundi, kwa sababu sisi majiant tumefungwa mara sita mfululizo na Yanga. Kwa hiyo maana kwamba lile kundi angesimama pale Yanga. Ah, mechi tatu mkononi Yanga anafuzu.
Lakini taliona hilo kwa Simba, mechi tatu mkononi tayari washafuzu robo finali.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba ina matatizo mengi. Sisi wana Simba ndo tunayajua matatizo ya ile timu. Ile timu inapitia kipindi cha ukata. Nikisema ukata ni zama za Yanga za bakuli, unazijua zile?
Nazikumbuka zile bakuli mkononi.
Usione Simba inatokea faini, watu watengeneza lipa namba, watu wachange, ukajua eti lile linafanywa labda sio tu kwa mapenzi. Hakuna shabiki wa Simba aliyewahi kutoka mbele akasema leo tunachangisha, hayupo. Timu haina hela.
Mo Dewji yupo.
Mo Dewji yupo, unajua wewe Usinichokonoe sana na mengi ya Mo Dewji nimeyameza.
Wa club.